Mbona kimya? Nashindwa kufanya kazi yangu vizuri. Kila siku nawaambia mfanye kazi mmalize kwa wakati. Kama mmeshindwa semeni niwape kazi hiyo watu wengine. Lini sasa? Nahitaji majibu, kazi yangu ifanyike kwa haraka. Haya, jioni njema.
Hello boss. Fresh, sijui nyie huko kazini mnasemaje? Ah, kuhusu viungo usijali bosi. Ah, kuhusu ile issue yetu. Ah, bosi. Wewe nipe siku kama tatu hivi nne. Ila bosi, mimi nahisi sehemu ile ile tulikuwa tumekaa hapa itakuwa imedondoka bahati mbaya. Eh. Ah. Wewe bosi, mimi nachokusia ondoa shaka. Eh. Bosi, ondoa shaka. Eh. Basi sawa bosi. Sawa. Tatizo.
Kuni zinawaka, sufuria inateketea, mjukuu wangu simuoni. Duka gani kaenda huyo? Nafanya nini kesho shule? Nguo zinatakiwa kufuliwa. Nafanyaje mimi? Nampatia wapi sasa? Sielewi. Sufuria inakauka ya Rabbi. Nafanyaje Mungu wangu? Kuni zinazidi kuteketea, maji yanakauka. Sielewi nampatia wapi? Jua limekuchwa. Kesho shule, nguo zinatakiwa kufikishwa kesho, aende kesho shule. Nguo zinataka kufikishwa, maharage yanaiva mida gani hii? Eh? Kuni zimeteketea, kuni zenyewe zinatoka nazo shamba kidogo tu nazichanishikia. Tutapika na nini hayo maharage? Eh? Leo tutakunywa uji leo. Hebu niinuke mimi niinue hiyo sufuria. Karibu nikamcheki mjumbe hapa, nishavurugwa mpaka muda huu. Sielewi.
Halo, sielewi jamani, ndugu zanguni, redio hii lo inanisumbua sana. Sasa hapa ningekuwa na pesa ningepata kununua redio. Maskini, sijui ni ulofa, yaani vyote mambo yote haya yanapatikana. Ingekuwa yapatikani mambo haya singetokea. Sasa hivi ni jambo la kusikitisha sana. Mimi kwanza nataka nisikilize taarifa ya habari. Sasa taarifa ya habari kwa bahati nzuri sasa siwezi kusikiliza, maana ipo ipo tu. Huu ni mtihani. Redio inanisumbua sana kwa kweli sana. Redio inasumbua hii. Mambo haya yanasikitisha, mambo haya yanakera sana. Jambo hili kwa kweli sio jambo zuri. Hili sio jambo zuri hata kidogo.
Afadhali mjumbe wangu nimekukuta. Salamu alaikum.
Sema vipi Kwema, karibu.
Kwema mjumbe. Bwana, na tatizo lilonijia hapa kwako.
Kama vipi?
Tatizo bwana, mjukuu wangu tangu nimemtuma karibia masaa 5 hajapata kuonekana.
Ulimtuma wapi labda kwa mfano?
Nilimtuma dukani akanunuze maharage tuje kubandika. Sasa masaa 5 imeshapita.
Hajaonekana mpaka sasa hivi.
Hajaonekana mpaka muda huu, na sasa hivi utekezi wa watoto umeshaingia ni nyingi. Utekaji
Utekaji wa nini?
wa watoto umeshaingia
Kwa hiyo wewe una wasiwasi na hilo?
kabisa 100%. Sina amani.
Sasa kwa hiyo sasa
Ndio maana nimefikisha hili jambo kwako wewe mjumbe, labda unaweza kunifikishia labda pahala, kwa sababu nipige hatua, nimepiga hatua kwa mjumbe kwanza.
una wasiwasi gani na hilo mama?
Babangu masaa 5 mtoto hajaonekana na ni mdogo.
Aha, basi hebu ngoja basi nipige simu polisi, alafu tutajua kwamba itakuwa iko vipi.
Ndio haswa nilikuwa nikihitaji hilo.
Ah, basi haina neno. Haya, ngoja tupige simu polisi, alafu tutajua.
Shukrani baba. Fanyia hilo, labda huenda nafsi yangu itatulia.
Aha. Halo, habari za hapo? Habari za kazi? Salama eh? Bwana, huku kwangu kuna tatizo limetokea huku. Kuna mtoto mmoja alitumwa na bibi yake. Kwa hiyo toka atumwe mpaka hivi sasa ni masaa kama 5 yamefika na hajapata kuonekana. Kwa hiyo sasa labda unaweza ukanisaidia huko kwako jinsi utakavyoona wewe. Ni hivyo tu, hakuna zaidi ya hapo. Haya basi, asante sana. Haya haya, wewe una kazi nzito. Haya basi. Baba, nimeshafikisha ujumbe wako. Sasa ngoja tusikilizie kitakavyokuwa, basi watanifahamisha wamesema hivi.
Kipindi hichi naona ataripoti kupiga simu.
Ndio, ngoja tusubiri kidogo.
Sawa mjumbe.
Hii sio kawaida kabisa. Giza mchana kweupe. Hii sio kawaida kabisa. Mungu kamenionyeshea kabisa kitu gani kilichotokea kuhusu mwanangu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal laili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.